Na tumesema hii nyumba.
Punde baada ya ndugu wawili wa Kianjokoma kufariki, maandamano makali yalishuhudiwa mjini Embu, huku uhusiano baina ya wakazi na maafisa wa polisi eneo hilo ukipakwa tope.
Hamtaki kusaidiwa, watu wa traffic wanaogopa kukuja, nyinyi mnasema hapana, hatuwezi pelekwa kwa station. So tafadhalini bwana.
Kulingana na uongozi wa Kianjokoma, wakazi eneo hilo wamekosa imani na maafisa wa polisi, hivyo basi kuwa vigumu kwao kuhakikisha usalama.
Ile iliyopita imepita. Hii ni wanachunga nyinyi sasa. Sasa mkae na hawa vizuri.
Mahali hakuna security, hata maendeleo hakuna watu ya Kianjokoma. Ni kweli?
Ni kweli.
Ili kurudisha uhusiano mwema wa awali, hatua ya kuzindua kituo hiki ilichukuliwa na maafisa wapya kuajiriwa. Wakati huo huo, kamati ikitarajiwa kuundwa ili kuimarisha uhusiano huo hata zaidi.
Vijana wetu askari wapya wameletwa hapa na wameafikiana na wao kwamba watashirikiana kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba usalama imedumishwa.
Tafadhalini bwana. Officers ndio hii wako hapa. So mfanye kazi pamoja, mkae pamoja. Ni hawa ni wapya. Iko watu mumeona ya muliona hapa? Si ni wapya?
Tuko tayari saa hii kucooperate na wale wamekuja, tujuane vizuri.
Bi Catherine Wangai ambaye ni jamaa wa ndugu hao alifurahishwa na hatua ya kurejesha amani, hata hivyo akishikilia umuhimu wa haki kutendeka.
Sisi ni watu wa amani, hakuna shida. Ni vyenye tu tunaomba, hata kama hiyo mambo iko kotini, nirudie tena tafadhali, kama mama tunaomba hao watu wanaongea mambo mingi, wanataka hiyo kidonda iamke tena.
Kifo cha ndugu hao wawili kilipelekea kisa kizima kumuhusisha Inspekta Jenerali wa Polisi pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini akiwemo Waziri wa Usalama Fred Matiang'i.
Kuna vile society inaweza kukaa pahali yoyote kwa ulimwengu bila polisi. We need to be policed. We need police.
Kwa sasa maafisa hao sita wanaokisiwa kuhusika wanazuiliwa kwa siku 14 tangu tarehe 17 Agosti. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.